Sisi kama Young Africans tunasema la hasha darasani.
Ndio.
Nyuki huyu wa leo anapigwa busu vizuri tu, anakumbatiwa vizuri tu na anapigwa denda, tunachukua na pointi 3.
Ndio. Anapigwa Yeah.
Unatisha watu na katika umetoka kwenye mchezo ambao umekupa wewe mawazo kwanza imekuharibu kisaikolojia. Unaweza ukaona mtu anapapalika maneno vile, watu wanapaniki, sijui huyu vipi, kumbe ni kimuhaho, ni ule muhaho wa kutolewa katika mashindano ya CRDB. Sijui unanielewa? Amekuja hapa mtu wa Nkurumkumbi, nani Nkurunkumbi, nani Kagera Sugar.
Kagera Sugar.
Kaja kajipigia kiulaini kaondoka.
We.
Halafu ili aweze kuziba ile aibu anakaa anaongea maneno mengi sijui nini na nini nini. Sisi tunaombea huyo nyuki wake leo atakumbatiwa na atapigwa busu na denda juu na tutachukua pointi 3.
Wanasema wana Offen Chikola, mchezaji ambaye anawasumbua sana Young Africans.
Ana Offen Chikola.
Offen Chikola.
Sasa katika mpira huwa kuna siku ya bahati. Yaani una bahati alafu kuna uwezo. Young Africans tunajivunia uwezo professional ya wachezaji wetu. Ila swala la bahati huwa ni la ziada, ila kwanza uwekezaji. Sasa wao kwa kuwa walibahatika siku ile kupata pointi 3, ile mechi tuliocheza nao siku ile wakaondoka na pointi 3.
Azamu hiyo.
Naam, nakumbuka. Baada ya kuchukua zile pointi 3 ndo zinamfanya, yani imekuwa kwamba ndo kivuli cha kutembelea kuielezea hiyo Tabora United kuiona kama ni bora. Lakini mimi nimwambie kwamba siku ile kama yeye alitufunga sisi hatukufungwa. Na kama nikwambie ukweli, Young Africans toka ianzishwe 1935 haijawahi kufungwa hata siku moja. Yaani ukisikia Yanga imefungwa sio kwamba imefungwa, ni katika hali ya kutoa fungu la 10 kurudisha kwa jamii.
Umekaaje hiyo?
Christina Mwagala mimi namwambia sisi hakutufunga, tulirudisha kwa jamii zile raha tunazozipata zile, tukatoa sadaka kupunguza kidogo kwa jamii. Sasa sisi kwa sisi hatutaki thawabu, umeambiwa sisi tuna allergy na thawabu.
Kwa hiyo kumbe ile ilikuwa thawabu, mnarudisha.
Sasa leo ndo ataenda kuelewa
Hiyo leo kisasi ni haki.
kisasi ni haki na ni lazima kilipwe. Na goli la kwanza napiga Prince Mpumelelo Dube.
Be mwana mfalme.
Yaani umekubali ndivyo, baada ya mechi nitafute.
Anafunga, anatabasamu.
Ulisema goli la kwanza atafunga Prince Mpumelelo Dube.
Pengine kuwakosa kina Aziz Ki au kuna namna inaenda kuathirika timu
Inategemea na unaenda kukutana na kikosi cha aina gani.
au inategemea na unavyokuja.
Mimi Tabora haiwezi kunifanya eti nianze muhao. Sasa eti sijui nani hayupo, nani hayupo. Sasa tutakuwa sio Young Africans.
Mmevuka.
Tushavuka habari hizo sisi. Na ndio maana Yanga
Licha ya kwamba mnakwenda kukutana na timu ambayo inajifananisha na Al Ahly.
kuna Ali Ahly ya ulimi, alafu kuna Al Ahly original.
Original.
Sasa original Young Africans, lakini yeye ni ya ulimi, anatumia ulimi. Unajua huu ulimi ni kiungo kidogo tu, lakini ukikitumia vibaya kinaweza kuleta athari au faida. Kwa hiyo yeye alivyotumia, yani anafananisha vitu viwili tofauti, mbingu na ardhi. Hivi kweli timu ambayo yani eti ina kashindano kamoja tu, yani ndio inakategemea.
Ligi kuu.
Mama, sasa nimekuuliza, unaona hadi wewe mwenyewe umesema. Yaani anategemea hako hako kamoja, alafu ndo ajifananisha na wenzake ambao
Alafu msimamo nani anaongoza pale?
ndo anaenda kucheza naye ndo anaongoza ligi, alafu anajifananisha na mtu ambaye bwana tumemwacha mbali sana.
Mmemwacha mbali sana. Sawa.
Tumwambie tu Christina Mwagala, we love you so much, but point 3 tunazipenda zaidi.
Kwa leo atusamee, kwa leo atusamee.